The corner.
Okay, katika shule zilizo ngumu duniani basi mojawapo ni shule aina ya ndoa. Ni shule moja ngumu, na ndio maana leo hii kabla hujafanya mtihani unapewa cheti kwanza. Yaani kabla hujakaribia ndoa unapewa cheti kwanza, alafu mtihani unakuja baadaye. Laiti kama wangeanza kutoa mitihani, hakika hakuna yeyote ambaye angefaulu. Na leo niko maeneo fulani hivi ya mimi Mwananyamala hapa, tumekuja kumcheki Gala B kuhusu zile story ambazo zinakuwa zina trend pale kupitia Instagram na social networks zote kuhusu kwamba wale ma MC watatu ambao wameweka katika category wanasemekana ni ma MC ambao wamepita vile viwango vya TBS ambavyo watu wameangalia wamejua hawa ndio ma MC wenyewe. So leo niko na MC Gala B, tuko hapa maeneo ya Bitebo Saluni, tukamcheki Gala B tupige na story kuhusu issue anazungumziaje kwanza. Mimi jina langu ni SUMA PhD. Ukinifollow kwenye Instagram utakuwa umetisha zaidi. And the man behind the camera tunaye Mr. Mbogo, mfuate pale Instagram Mbogo JR, utakuwa umetisha zaidi. Ngoja twende tukamcheki MC Gala B. Ngoja tukamcheki MC Gala B maeneo fulani hivi ya saluni Bitebo. Ngoja naona atakuwa yuko hapa, nimepata na vitoli wangu ameniambia kwamba atakuwa maeneo hapa. Yes, huyu hapo MC Gala B. Niambie baba. Mambo vipi? Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bana, njoo tupige story kuhusu mambo ambayo yana trend kupitia kule social networks, zile story ambazo zinaendelea. Nyinyi nasadikika ndio MC ambao mmepitiliza viwango vya TBS, sio? Mambo vipi MC?
Fresh inakuwaje?
Kama kawaida, mission aje?
Kama kawaida, unasemaje Cheni TV?
Kama kawaida tunasebenza. Sasa MC, hivi kwanza asili ya jina la MC Gala B limeanzia wapi?
MC Gala B ni jina langu, mimi naitwa Godfrey Dugarabam. Sasa Dugarabam ni jina refu kidogo. Jina refu kiasi kwamba watu wengi walikuwa wanashindwa kuliita kwa urefu wake. Kwa hiyo watu wakawa wanajaribu kulifupisha fupisha ile Dugarabi, Dugarabi, Garabi, ndio Garabi, Gara what? Garabi kubwa.
Okay. So tangu uanze shughuli hizi za ushereheshaji una muda gani experience uliokuwa nayo?
Sasa hivi ukifanya kama kibiashara zaidi nafikiri ni kama miaka 4 hivi. Yaani kama kufanya kama biashara, kama as a career. MC kama career. Ni kama miaka 4 5 hivi.
Okay. Ngoja turudi kwenye business issue ambayo imenileta leo hapa maeneo ya hapa. Bana, kuna zile story ambazo zimekuwa zikitrend kule kupitia Instagram na social networks zingine kwamba kuna MC watatu ambao mmechagulia kwamba inasadikika nyinyi mmevuka viwango vya TBS, kwamba kuna MC Dr. Cheni, MC Pilipili na MC Gala what, sio? Okay, so unalizungumziaje hilo kwanza kushindanishwa na MC wenzako? Na mimi nafahamu kuna MC wengi sana Dar es Salaam. Na wewe unadhani kwa nini mmechaguliwa nyinyi watatu?
Kikubwa ambacho naweza nikasema ni kwamba nafikiri ni vile tu labda tunatumia social networks vizuri, lakini pia na ubunifu kwenye kazi zetu, na vile ambavyo the way tunavyo interact na wateja wetu. Nafikiri ndio hicho kikubwa zaidi. Kwa hiyo tunajaribu kufanya vitu vingi na kuzungumzia ma MC ambao wamewekwa hapa. Mimi ni MC ambao nawaheshimu sana kwenye industry, no? MC Pilipili ni MC mkubwa sana Tanzania na nje ya nchi. Dr. Cheni huyo ni mwalimu wangu, najua nimemkuta kwenye game, amefundisha vitu vingi sana. Kwa hiyo leo hii mimi kwanza kuwekwa tu pale naona kama ni heshima kubwa sana nimepewa sasa. Nimeona jana sijui juzi ile yani kwenye page nyingi nyingi watu wanajaribu kufananisha hapa na pale. Yeah.
Okay, tukizungumzia katika vigezo vyote vya MC ambao wamewekwa pale katika ile top 3, mimi nikikuuliza kitu gani ambacho unahisi ambacho umempita Dr. Cheni na MC Pilipili?
Hilo swala la kizushi sana bro. Mimi nachoweza kusema ni kwamba MC Dr. Cheni ni MC mzuri sana, MC Pilipili ni MC mzuri sana. Na katika moja ya page mimi niamini nilicomment nikasema kwamba kila mtu anafanya kwa nafasi yake. Kila mtu ana his way of kuwafanya wateja wake wakaridhika, kusatisfy his client, sawa eh? Kwa maana hiyo mimi nikisema kwamba kuna kitu nimemzidi Dr. Cheni, I say siwezi kuelezea wala kumzidi Pilipili. Kwa mfano Pilipili ni comedian, tena mimi Pilipili naweza nikampa tena extra factor kwa sababu yeye ni ana host, lakini pia ana kitu kingine cha ziada kama comedy. Mimi sio comedian, umeona, na siwezi kusema kwamba nifanye ili niwe kama na mimi niweze ku hit labda basi niwe kama Pilipili. Siwezi kufanya hivyo. Mimi sio comedian. Mimi najua ni MC, na nikisema mbele za watu nazungumza na program ile ratiba ambayo imewekwa pale, watu wasiboreke, wateja wangu wakapate kuenjoy, kesho warudi tena wafanye. Unajua kazi zetu hizi ni kwamba ukifanya vizuri Ni kwamba ndo uhakika wa kupata kazi nyingine. Leo unafanya shughuli yako, harusi yako bro. Umealika marafiki zako, umealika wageni wengine pale. Wale ndo wateja wengine ambao mimi nataka kuwatengeneza, unajua eh? So me I'm trying my level best kufanya kwamba yule mgeni ambaye amekuja pale kesho anipe kazi kwa sababu aliniona kwenye shughuli yako. Jamani kuna Gara B, tumcheke Gara B tu ni kama na nafasi. That's it. That's it.
Okay, nani MC Pilipili anajiita yeye ni MC wa taifa. Unalizungumziaje ili kwanza?
Alafu Pilipili bwana, sio nani kampa hiyo cheo. Pilipili, unajua Pilipili unazingua. Anyway.
Okay, afu then anasema yeye ndio MC wa, yaani ndio MC ambaye anamiliki gari kali. Anamiliki BMW mzee, number D.
Yeah. Sasa unajua hivyo vitu kumiliki mimi siwezi nikabishana, lakini pia hata kujiita MC wa taifa, unajua wakati mwingine sio vibaya kujipa promo au kujipa vitu vizuri. Wakati mwingine unajua maneno yanaumba. Unajua eh? Au badala ya kujiita MC wa taifa aweze kujiita MC wa kule Swaswa anapotoka kule Dodoma kule. Sasa mimi MC wa Swaswa Dodoma. Umeona eh? MC wa Swaswa Dodoma, lakini anaposema MC wa taifa tayari inatengeneza attention, unajua eh? Kuna mtu mwingine ambaye alikuwa amjui Pilipili, lakini akiangalia kuna MC wa taifa, huyu ni nani, kwa anampekenyua pale vizuri, anaweza kupata hata kazi za nje ya nchi kwamba anawakilisha taifa, so ni kitu kizuri tu.
Okay, mimi nikupe nafasi moja tu ya kuongea na wadau wako, I mean watu ambao wanakuhitaji kwamba leo, au ngoja nikuulize swali moja tu ambao uweze kuwa inspire vijana ambao wanataka leo kuwa kama MC Gara B. Una kitu gani cha kuambia? Kwa sababu tunajua tuna MC wengi nchini Tanzania, lakini nyie watatu ndio mmepitiliza viwango vya TBS mzee. Hebu wa inspire kitu chochote kile ambao MC wanaochipukia wanataka kuwa kama Gara B leo hii.
Kitu ambacho napenda kuambia ni kwamba kwanza, unajua MC sio lazima, sio kwamba unaona MC Gara B na ni MC basi nawe unataka uwe MC. Uangalie ndani yako, je, ni kitu ambacho nakipenda au unafanya MC kwa sababu umekosa shughuli ya kufanya? Umeona eh? Kwa kugundua kwamba ni kitu ambacho nakipenda, then utaweka bidii. Kwa hiyo unaweka bidii, ukiacha kuweka bidii, ukiongezea kwenye bidii ni kwamba ubunifu zaidi. Umeona, ubunifu kwenye kazi zako, lakini kana kwamba itoshi, uaminifu. Hizi kazi zinataka uaminifu sana. Kama unavyoona tumeweka pale kama top 3. Ni maana kwamba demand ni kubwa sana kwa watu kule. Kwa hiyo unakuta leo nina kazi, umeona eh? Lakini yani katika siku moja zinapigwa simu kama 20 hivi. Watu wanahitaji huduma yako. Na watu wako tayari kupanda hata dau. Pengine na yule mtu ambaye umeshakubaliana naye. Kwa hiyo unakuta wengi, hata wengine wanapotea kwenye game kwa sababu tu ya kutokuwa waaminifu. Imekuja dili nono basi yeye anakacha hii ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo ni hivyo, kwanza angalia kama una hiyo talent, alafu kuwa na juhudi kwenye hicho ambacho unakwenda kukifanya bila kuzingatia ubunifu na uaminifu.
Asante sana MC Gara B, mimi nikutakie tu mafanikio mema katika maisha yako na katika kazi zako, maana wateja wawe wengi wengi mpaka wengine uwapasie wanaojiita ma MC wa taifa. Asante sana mzee kwa time yako, tutaonana mimi naye siku nyingine.
Niko na Jojo by the way. Jojo.
Ah, dogo janja.
Jojo.
Mzee, huyu ndo next MC sio?
Huyu bwana
Hebu mambo vipi mzee? How are you?
Hapana.
Are you okay?
H.
What's your name?
H. Jordan.
What?
Jordan.
Ah, okay, umetisha sana. Wewe ni MC next MC au sio? Okay, asante sana mpenzi wa Cheni Online TV. Huyo ni MC Gara B na huyo ndo kijana wake mrithi huyu. Kwa hiyo birthday muoneni dogo huyo.